Simba waingie vizuri, umeona, wakiingia kiutani utani wanaweza kupoteza hii mechi. Mimi namuona Mavambo ni mchezaji wa kawaida tu, labda angekuwa anafunga labda kama leo kuna mechi sio ya saba ya nane, angekuwa na goli labda saba nane, ningeona ni hatari sana katika ufungaji. Hii ni michezo hususan kucheza na timu kubwa kama Simba, huwa inakuwa ni michezo yenye tension kubwa, lakini pia huwa unakuwa ni mchezo wa kawaida tu kama mchezaji, lazima kukutana na michezo kama hii. Ndiyo ndugu mtangazaji.
Kuna maneno yamekuwa yakienea yakizungumzwa kwamba watu wengi wanasema labda kwa nini mechi nyingi za Simba na Yanga huwa zina, Simba yani kwenye Pamba na Simba zinapocheza huwa zinakuwa ni miongoni mwa mechi ngumu.
Lazima ziwe ngumu kwa sababu huwa maandalizi ya timu kama Pamba huwa yanataka kufanana na maandalizi kama ya Simba, japokuwa usajili unakuwa tofauti, lakini maandalizi huwa kidogo yanaongezeka tofauti, kama Pamba akicheza na Kagera au Pamba akicheza na nini. Pia hata kwa wachezaji ni wakati huo pia kuonyesha uwezo wa kuitwa timu ya taifa au pia kusajiliwa timu ya Simba au Yanga. Ndio maana huwa inakuwa mechi ngumu.
Kuna ukweli wote unasema kwamba Simba na Pamba watu wanasema kama ni ndugu. Kwa nini watu wanazungumza hivi?
Ah, hapana, ni kutokufahamu tu, hakuna undugu wowote. Umeona eh? Kipindi cha nyuma Pamba alikuwa anapendelea sana kuvaa jezi nyeupe eh, alafu hapa kulikuwa na timu inaitwa Watoto Afrika ilikuwa inavaa jezi ya njano. Kwa hiyo wakawa wanafananisha, lakini hilo jambo halina ukweli wowote ule.
Sasa tuambie, enzi zenu mnacheza wakati upo Pamba umecheza, lakini umecheza Simba. Kesho unapoambiwa, wakati kwanza upo Pamba, unapoambiwa kesho mnakwenda kucheza na timu kubwa kambini, kuna kitu gani huwa mnaambiwa? Lakini watu wamefikia mbali kuhusisha imani ambazo sio nzuri kwenye soka. Vipi zipo?
Hayo mambo unajua mpira wa Kiafrika vitu kama hivyo huwa vipo. Umeona eh? Lakini mimi kwa uelewa wangu na ufahamu mimi hivyo vitu huwa havina nafasi. Lakini kwa sababu viongozi wenyewe wanaviingiza tu vitu, sasa huwezi kuwakatalia viongozi, lakini hivyo vitu huwa havina nafasi katika swala la soka. Na mechi kama hiyo huwa saa ingine inakuwa na ahadi ahadi, vijana mkishinda itakuwa hivi. Vingine kama nilivyokuambia mwanzo, watu huwa wanatafuta nafasi ya kupanda juu kutoka Pamba kwenda Simba kwenda Yanga au kuchaguliwa timu ya taifa kama mtu anafanya vizuri. Kwa hiyo itakuwa mechi ambayo itakuwa na ugumu fulani. Simba wasichukulie kama mechi itakuwa rahisi rahisi. Umeona eh? Wasipoangalia wanaweza wakapoteza mechi, au Pamba wasipoangalia yote wanaweza kupoteza yote anaweza kupoteza mechi kwa sababu kila mtu anatafuta pointi tatu.
Simba iko nafasi ya kwanza, Pamba kwenye nafasi ya 15 bila shaka. Huenda Pamba wakaingia na presha ya kutokuwepo kwenye nafasi nzuri kwenye mchezo huu.
Sidhani kama inaweza kuwa hivyo kwa sababu Pamba mechi ya mwisho ya ligi wametoka kushinda. Kwa hiyo katika mpira baada katika timu ndogo ikishinda inapata confidence, wanazidi kujiamini. Umeona eh? Na matokeo ukiangalia hizi timu kubwa kama juzi Yanga amepoteza, umeona kwa timu kama Tabora. Kwa hiyo na wenyewe wanasema bana, na sisi tujitahidi tushinde hii mechi. Umeona? Kwa hiyo ndio maana nakwambia mechi inakuwa ngumu sana hii mechi.
Kuna mechi yote unaikumbuka wakati upo Pamba, Simba anakuja hapa Mwanza na ilikuwaje na nini mlikuwa mkifanya wakati huo?
Ni kama nilivyokuambia mwanzo tu, ni mambo ya kujiandaa vizuri, kukaa katika sehemu nzuri na ahadi ahadi, umeona eh? Na mechi ilichezwa ikawa draw 1-1. Ndio ilikuwa mechi ngumu tu, tulianza kuwafunga wao kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wenyewe wakasawazisha.
Ilikuwaje hiyo?
Ndio.
Wakati upo Simba kuna yapi alikuwa akizungumza sasa haswa mnapokwenda kukutana na timu kama Pamba ambayo ni kongwe kwelikweli kwenye ligi kuu?
Ya kuzungumzwa katika timu kubwa mara kwa mara, huwa timu kubwa sana zaongea bana, jamani, msichukulie rahisi, tunatakiwa jamaa tushinde hii mechi, tushinde, tupambane, tushinde, tupate pointi tatu. Ndio la muhimu ambalo naongelewa hilo, kuwa serious kushinda mechi, kuzidi kujua katika kuimarisha katika msimamo wa ligi.
Kuna utofauti wowote wa aina ya uchezaji tunaweza kwenda kutarajia kuona kwenye mechi ya kesho ukizingatia tofauti na ambavyo nyinyi zamani mlikuwa mkicheza?
Utofauti sidhani, kwa sababu kila mtu alizaliwa na kipaji chake, na wachezaji wa sasa hivi naona hawatofautiani sana. Kwa hiyo mimi nafikiri ndugu mtangazaji, we tuombe Mungu kesho ifike salama, tukaangalie mbunge PSM Kirumba. Ndio.
Labda ni mchezo wa ligi kuu.
Ndio.
Ni miongoni mwa michezo ambayo watu wengi wanaitazama kutokana na matokeo ambayo Pamba ameendelea kuyapata baada tu ya kuja kwa mwalimu mpya, Mwalimu Fred Felix Minziro Katala ya Isaya Baba Majeshi.
Ndio. Ndio.
Kwa ni mwalimu wa aina gani na amekabidhiwa Pamba, unadhani atakwenda kukiongoza kikosi kwa aina gani?
Mimi nafikiri Fred Felix ni kocha ambaye ninavyomfahamu mimi ni mtu ambaye anapenda sana kuwa serious, hataki utani na ni mkali sana, hayuko easy easy. Kwa hiyo mimi nafikiri Pamba itaendelea kuwa nzuri kwa sababu kwanza yeye nani yake mbinu yake sana ni fitness. Fitness. Alafu mara kwa mara apendi mpira ukakaa nyuma, anataka mpira uchezewe mbele. Kwa hiyo nafikiri Pamba itawasaidia, ndio maana umeona hata mechi ya mwisho wametoka kupata ushindi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wakimpa muda ataisaidia timu ya Pamba, inaweza kufanya vizuri huko mbele.
Wanasema mpira unadunda, mpira dakika 90. Jana tulizungumza na meneja wa Pamba, walichokizungumza wao hawaiogopi Pamba, hawaiogopi Simba. Wanaonekana kuingia kwa kujiamini sana kwenye mchezo licha ya ubora wa wachezaji ambao wapo nao Simba ikiwemo kina Mavambo. Kwako wewe hili kama mdau wa michezo, uko hapa Mwanza, unaifahamu Pamba, unaifahamu Simba, ni hatari kiasi gani timu ambayo inatazamwa kama iko chini kuingia kwenye mchezo unaochezwa na timu kubwa kuingia kwa kujiamini?
Kwa sababu yeye ni mtangazaji, lazima wajenge kisaikolojia wachezaji wake, na pia nafikiri wako pamoja na mwalimu. Mwalimu anapojenga saikolojia naye anasikia morali ya wachezaji anaiona. Kwa hiyo ndio maana anakuwa anasema vitu kama hivyo, na kweli anachoongea sio uongo. Kweli kesho watu watajituma sana, unaweza kushangaa hamna cha Mavambo, hamna cha nani. Umeona eh? Watu watacheza kujituma sana, kwa hiyo watacheza, na ndio maana ukiangalia katika timu kama hizi baada ya kucheza na Simba au na Yanga, mechi inayofuata mara kwa mara huwa timu kama hizi huwa zinapoteza kwa sababu wanatumia energy kubwa sana katika mechi kama hizi. Ndio maana nakwambia toka mwanzo Simba waingie vizuri. Umeona, wakiingia kiutani utani wanaweza kupoteza hii mechi. Ndio.
Na kuna jambo miongoni mwa mambo ambayo yamezungumzwa ni bonus kwa maana ya malipo nje ya mshahara.
Ndio.
Hii huenda ikawa ni miongoni mwa sababu ambazo zinaweza zikapelekea kuwa ugumu kwenye mechi hii.
Sawa, hiyo ni sababu kubwa sana. Kwa sababu mtu saa nyingine anajua hapa mimi nikitoka hapa labda anaweza kutoka na laki. Sasa mtu aje kushika laki katika bonus. Sasa wewe una mtangazaji, angalia huyu mtu atajituma kiasi gani. Umeona, si unajua mambo ya hela tena.
Zenu zilikuwepo hizi?
Zilikuwepo toka zamani vitu. Vilikuwepo, ndio maana utaona timu kubwa inakuwa inapoteza kwa timu ndogo. Kwa vitu kama hivyo huwa vinachangia pia. Ndio.
Sasa labda Simba waingie kwa tahadhari gani kesho wanapokwenda kukutana na Pamba ambayo wewe umekuwa ukiifuatilia kweli kweli na umecheza sehemu zote mbili?
Simba mimi nafikiri wawe serious. Watengeze nafasi, pia nafasi wazitumie. Tena ikiwezekana kipindi cha kwanza wakitumia mbinu hiyo kipindi cha kwanza kucheza kwa nguvu, najua nafasi watatengeneza kwa sababu mpira mchezo wa makosa. Itafika wakati wale vijana kwa uzoefu wao mdogo wanaweza waka lose nini, au sio bana? Waka lose communication, wakapata nafasi, wakashinda Simba. Lakini wakisipotumia nafasi wewe watazidi kuwazoea. Wakizidi kuwazoea basi mechi zitakuwa ngumu kwa kumbe tunaweza kucheza nao hawa. Ndio.
Na Pamba nao nini wafanye kesho kuelekea kwenye mchezo huo wanapoingia na timu ambayo ina idadi kubwa ya kufunga magoli?
Pamba pia na wenyewe wafanye hivyo hivyo. Wajitahidi wenyewe kwa pressurizing. Umeona kipindi cha kwanza watu watengeze nafasi wazitumie. Alafu kingine wasiwape time ya kucheza wale Simba. Ukiwapa time ya kucheza basi mechi itakuwa ngumu sana upande wao.
Umeifuatilia Simba, kuna wachezaji wanatajwa kwelikweli, golini yupo Musa Kamara, lakini mbele kule wapo kina Mavambo. Tukiwaangalia kwa mchezaji mmoja mmoja, kwanza tukianza kwa upande wa Simba, mchezaji kama Mavambo kwako wewe ni mchezaji wa aina gani katika maisha ya sasa hivi ya soka ukitofautisha na wenzenu mnacheza?
Mimi kwangu labda watu watanichukulia vibaya au tofauti. Mimi namuona Mavambo ni mchezaji wa kawaida tu. Kwanza ukiangalia mpaka leo sio ana goli moja, sio ana goli mbili. Kwa hiyo ni mchezaji wa kawaida. Labda angekuwa anafunga labda kama leo kuna mechi sio ya 7 ya 8, angekuwa na goli labda 7 8, ningeona ni hatari sana katika ufungaji. Mimi namuona ni mzuri sana kwenye kutunza mipira, lakini sio kwenye umaliziaji. Ndio.
Kwa maana hiyo bila shaka hatakwenda kuwa miongoni mwa mwiba kesho kwenye mechi ya kesho.
Ni mchezaji mzuri kama ukimpa nafasi anaweza kufunga.
Lakini kama ukiwa makini si rahisi kufunga kwa sababu ana ubunifu sana, wala si namuona mimi sio mtu wa kujiposition kukaa sehemu ambazo apewa mipira ya kumalizia. Yeye anatumika sana akiwa na mabeki, afiche mipira atengeze watu wengine, lakini sio mtu wa finishing, sio mtu wa kumalizia.
Umemwangalia Musa Kamara, alikuwepo langoni kwenye mechi ya Tanzania ikifuzu, lakini ni miongoni mwa magolikipa ambao wanategemewa na Simba. Kwa upande wake yupoje?
Mimi namuona pia na yeye kwa upande wangu mimi ni kipa wa kawaida tu. Kwanza ni mtu ambaye anatema sana mipira, umeona eh? Ni mtu ambaye analiacha sana goli. Kwa hiyo kama atakuwa makini na George Mpole na mfahamu mimi, ni mtu ambaye anamwangalia sana kipa anavokaa. Kwa hiyo akisema atoke toke sana golini, anaweza kusababisha goli akapoteza nafasi yake, kwa sababu Manula mbona kama anakuja saa hizi kutafuta nafasi yake. Ndio.
Labda japo kwa uchache umemtaja George Mpole, vijana ambao walitikisa kwelikweli ligi kuu wakaenda nje ya nchi wamerejea.
Ndio. Naam.
Kama namna fulani hivi kwenye Pamba makali yake bado hajaonekana.
Makali yake hajaonekana kutokana na jinsi uchezaji alikuwa anacheza mwanzo na kocha aliyotoka. Umeona eh? Kwa sababu alikuwa amtanguliza mbele peke yake, alafu nyuma yake wanakuwepo watu mbali. Lakini kama Minziro atamtengeza vizuri, angawa akachezesha sasa twin striker wakawa wawili pale, wakabatiza nani 4-4-2, akapata msaidizi, kwa sababu ni mtu ambaye analijua sana goli kuliangalia.
Wakati tumalizie kuzungumza kuhusiana na mchezo huu baina ya Simba na Pamba Jiji, twende tukaangalie nje ya uwanja, pressure huwa inakuwaje haswa kwenye nje ya uwanja? Kwa maana ya viongozi wa Pamba Jiji wakati huo nyinyi wanawapambania kwamba lazima tukashinde hii mechi, lakini ukiangalia upinzani watu wamefikia mbali kuzungumza kwamba kama Pamba kwa sasa hivi kuna watu wanazidi kuwatia nguvu kwamba wakaifunge Simba kutokana na wawe kwenye nafasi nzuri kidogo, lakini pia mchezo huu una pressure kwa sababu Simba hapo kwenye Pamba hapo kwenye nafasi mbaya.
Viongozi wana pressure sana, naona wanavyokimbia kimbia viongozi hawalali, wanapita huku na kule. Umeona, wanapambana kwa njia zote ili wapate ushindi. Kwa hiyo ndio maana nikwambia toka mwanzo Simba waingie vizuri, wasipokuwa makini hii mechi waweza kuipoteza. Ndio.
Sawa, na wakati tunatamatisha kuhusiana na mechi ya Simba, sasa tunaendelea, neno lako kwa wana Mwanza ni lipi kuelekea mchezo wa kesho?
Neno langu kwa wana Mwanza wajitahidi kuja kwa wingi kuwapa nguvu timu yao ya Pamba, kwa sababu timu ya Pamba ndio tunaitegemea. Bila Pamba tusingeona Simba kuja katika uwanja wa Kirumba. Kwa hiyo naomba tu wana Pamba waje kwa wingi waishuhudie hii mechi ya Simba na Pamba, kwa sababu ni mechi adimu, ni mechi ambayo tuiona kwa miaka mingi. Kwa hiyo naomba sana washabiki wa soka wa Mwanza, wa wilaya za Mwanza, mikoa jirani, waje waone wachezaji wa Simba, waje waone Pamba yao, pia waje waipe nguvu timu ya Pamba Mwanza.
Ahmed Ally bwana leo amezungumza, msemaji wa Simba amesema Pamba ni kitimu kidogo kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Yaani ni kitimu cha kawaida kiatishi.
Ahmed Ally unajua ni mtu wa kuongea ongea. Na Ahmed Ally sio mtu wa ufundi. Yeye ni mwandishi wa habari, mtu anaongea. Lakini baadaye unakimuuliza atabadilika tena. Kwa hiyo hii mechi asichukulie utani utani. Hii ni mechi kubwa. Sidhani kama Mohamed Ally kishaona Pamba akicheza na Simba, sidhani. Lakini mimi nimeziona hizi mechi pia nimezicheza. Kwa hiyo asichukulie utani utani. Anaweza akaona aibu kesho akatafuta mlango wa kutokea.
Akakimbia Ahmed.
Kabisa nakwambia.
Kwa nini?
Mpira si unajua mpira bana, mpira dakika 90. Mpira dakika 90 uka vibaya unapigwa.
Huenda maneno yakamponza.
Kabisa nakwambia. Maneno yako yaweza kumpa mpinzani morali. Kwa sababu usimbeze mpinzani. Kwa sababu hii ligi ni moja. Hii ni NBC ligi au sio? Sasa wote mko katika ligi moja. Sasa usimbeze mnani kwa sababu wanamsikia wachezaji, jamani mnasikia huko? Tunasikia. Kwa hiyo mgoja tumtoeni shai huyu. Ukashangaa mtu atembei, kama hata watu wamefika. Pressing, watu wamepigwa mbali imo. Chomoa mnatoka wote, napigwa ile counter attack mbili mara tatu. Si ndio mpira ulivyo hivyo. Sasa siwabeze sana.